1958 katika harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika. Kwa maelezo mengi na yaliyojaa utoshelevu, kuna wazee wetu hili tukio walilishuhudia kwa macho. Tutawakaribisha kwa ufupi kabisa.
Kuna wakati alichaguliwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenda Legislative Council, akabisha nao akasema naona siwatetei wa Tanganyika, akajitoa. Lakini tayari alishagusiwa kuna uchaguzi wa kura tatu, lazima mpige kura Muhindi, Mzungu, Mwafrika. Akautoa mjadala huu kwa sasa kwenye tano, akaita yeye kwa Dar es Salaam, mimi nikiwa mjumbe wa vijana wa Nation na Richard Mwanjoka, tukaenda Dar es Salaam. Mkutano wangu nilifanya na vijana wenzangu anatoka uhuru, tukabishana, kwa nini tupige kura tatu, tumpigie mzungu na Mwafrika? Sisi tunadai nchi yetu kama Waafrika. Mwalimu anasema kama tukiacha kupiga kura kwa tayari wa Afrika Kusini na Marekani wataendelea kuteswa, hawatadai haki yao. Ofisi ya mkoa ya tano ilikuwa nyuma opposite na nyumba yetu ya kaka yangu. Katibu wangu wa kwanza ni Mbuta Milando, alinikatia kadi ya shilingi 1 na senti 50. Bado mimi mtumishi wa posta. Sasa mji wa Dodoma umegawanyika leli, huku uzunguni, huku wa Afrika.
Sawa.
Sasa tunafanya mambo yetu huku chini, wazungu hawapo, usiku tunafanya mambo yetu. Lakini sasa uliokubali tano, una adui ambaye anashirikiana mzungu. Ukisikika unafanya kazi, utafukuzwa kazi.
Anapenda kufahamu ni kwa nini baba wa taifa alikuja kulala hapa. Kwa ufupi.
Tulikuwa safarini, akalala hapa kwa sababu tumpate, tumekubali kwamba apige kura tatu, kumtafuta mbunge ambaye Dr.
Okay.
Anna Kilimatinde. Akalala hapa, tupitie Kilimatinde. Sawa eh?
Hana alikuwa ni nani?
Dr. Ali Mwingereza mmoja. Mwalimu aliwajua sisi kwa njia gani, sisi vijana hatujui. Kashuka kapita hapo na kumtafuta Mwafrika mmoja ambaye atasimamia bunge Central Province. Sisi tukapata naye, alikuwa Tubulila mtu wa Magharibi, Mwaipiana kaskazini, na mimi pamoja Central. Tukaenda kumpata mwalimu mbunge mwingine Mwafrika, Mwalimu Kihele Tanga. Kurudi Dar es Salaam tukampata wakili wa kujitegemea Mr. Jabir. Hao wasimamie jimbo la kati.
Kilimatinde alilala pale?
No.
Hakulala, alilala hapa.
Alilala hapo.
Kwa hiyo wakati alipoenda kumuona Dr. Hana mlipita tu pale, lakini hakulala.
Tulipita no, tumekwenda Dodoma. Ah, no. Hakulala.
Unaiona hiyo story? Kwa sababu pale tutaenda kuona ile ni nyumba tu aliyokuwa anaishi Dr.
Kuna nyumba ya.
Hana, hakulala. Alipolala ni hapa. Tuna clear historia baba yangu, tuye radhi, tunataka tufahamu vizuri.
Hayo ndio nayafahamu, lakini nimuona Nyerere. Na 62 nilikuwa naye akanifundisha. Lakini nilikuwa nafikia parish huo, nafikiri ndipo alikuwa anafundisha.
Tuna hazina ya historia ambayo inatuwezesha kutafakari uhuru wetu sisi wa Tanzania.